Maji, tuko mahali hapa, tunataka kusikia neno la Mungu, tunataka kusikia habari za Mungu, tunataka kusikia Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako. Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako? Mungu anataka ufanye nini? Kwa nini Mungu anataka ufanye kitu ambacho anataka azungumze na wewe wakati huu? Yako mambo ambayo Mungu ametuambia tukiwa kwenye maombi. Ziko siri tatu ambazo ukitaka kutembea na Mungu. Siri tatu ukitaka kutembea na Mungu.
Yes.
Swala la kumtafuta Mungu na swala la kutafuta Mungu ni jambo la siku hadi siku.
Yes. Ndio. Siku.
Sio tu Jumapili ndo nataka nimtafute Mungu. No. Sio tu Jumatano ndo nataka nimtafute Mungu. Swala la kumtafuta Mungu ni swala la kila wakati.
Sio tu. Yes. Sio Ijumaa kwenye maombi, sio Jumatano kwenye kusifu na kuabudu tu.
Yes. Yes, sahihi kabisa.
Yes.
Bali ni kila wakati. Kwa mtu unayemjua Mungu, lazima ujue kuwa karibu na Mungu. Lakini ziko njia tatu ambazo Mungu ametufundisha tukiwa kwenye maombi. Amesema nasi kwamba hizi ni siri tatu ambazo mtu anatakiwa awepo nazo ili kuwa karibu sana na Mungu.
Ndio. Na Mungu.
Na siri ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni ujasiri.
Yes. Ujasiri.
Ujasiri.
Yes, ndio.
Ujasiri ndio kitu ambacho Mungu ametuambia kwamba ujasiri, huwezi ukamfuata Mungu pasipokuwa na ujasiri.
Ndio mtumishi. Bila kuwa na ujasiri kabisa.
Yako mambo yatakutisha, lakini usipokuwa na ujasiri utashindwa kumtazama Mungu.
Yes.
Confidence itakufanya umtazame Mungu.
Mungu.
Hata Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri, walipofika mbele ya bahari ya Shamu, palihitajika pale confidence. Nyuma unakuja maadui, mbele kuna bahari ya Shamu, huku kuna milima.
Yes.
Hapo hakuna kinachohitajika bali confidence na imani mbele za Mungu. Usipokuwa na confidence huwezi. Musa analia, Musa analia, wana wa Israeli wanamtazama yeye na wao hawamjui Mungu. Ndio matatizo ambayo mtu usipomjua Mungu unaanza kumwangalia mwanadamu, simwangalie Mungu. Angalia Waisraeli wamefika pale mbele ya bahari ya Shamu, huku Farao anakuja na jeshi lake. Sasa wanamwangalia Musa badala ya kumwangalia Mungu aliyewatoa kule. Sasa shida iko wapi? Lakini wangekuwa na confidence, wangemtazama Mungu awaokoe.
Yes.
Musa anaanza kulia, anasema e Mungu, analia.
Kuna kitu hapo ukawa unakiongea nikasema hebu ngoja nimkatishe pastor.
Yes.
Unajua watu saizi wamekuwa wanamwangalia mchungaji. Yaani kila jambo wanapiga simu kwa mchungaji. Kila jambo wanapiga simu kwa mchungaji.
Mchungaji.
So ni kama wana wa Israeli walivyokuwa kila kitu wanahitaji kumuona Musa.
Musa wanamnung'unikia Musa na Haruni, ndio maana Mungu akaona anawatandika.
Kila kitu wanamuona Musa. Musa, Musa. Anawachapa.
Sahihi kabisa. Sasa tunataka tukufundisha ambazo mambo ambayo Mungu ametufundisha, siri tatu ambazo ukitaka kutembea na Mungu lazima uwe nazo.
Yes.
Yaani uhitaji kumtazama nani wakati wa matatizo, uhitaji kumwangalia hata daktari, uhitaji hata kuangalia nini, bali unahitaji kumwangalia Mungu.
Yes. Yes. Mwangalia Mungu.
Confidence itakuwezesha kuvuka popote pale unapotakiwa kuvuka.
Unapotakiwa kwenda.
Au unaoneje mwalimu?
Liko sawa. Labda tusome hiyo Waebrania sura 10.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 6.
Inasema tukisoma hiyo 10:35.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 65.
35. Nao unasema basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu.
Ndio. Basi msiutupe ujasiri wenu kwa maana una thawabu kuu.
35. Yes. Yes.
Neno la Mungu linasema msiutupe ujasiri wenu, una thawabu kuu.
Ujasiri. Umeona? Kuu.
Unaona ndugu mtazamaji, ujasiri una thawabu kuu.
Yes.
Ukiwa na ujasiri, wewe ni rafiki wa Mungu. Wakati fulani akina Petro, mwalimu, walishindwa, yani walitishiwa, wakatishiwa, wakatishiwa, lakini wakasimama na nini?
Yes. Wakatishiwa, wakatishiwa.
Ujasiri pia.
Na ujasiri pia.
Alimtazama Mungu, anamjua Mungu wao ni nani.
Ni nani?
Confidence ikawawezesha.
Yes.
Makuu wa makuhani, makuu wa makuhani, maakida, maakida wanawafata kwa sababu tu wanawafundisha watu katika Yesu, ufufuo wa wafu katika nini?
Yes.
Wanafundisha katika Kristo mahubiri ufufuo wa wafu.
Yes.
Wakawatokea wakiwa wamefadhaika. Unaweza ukaangalia hiyo katika kitabu cha wa Matendo ya Mitume sura ya
Yes. Ndio. Ndio mwinjilisti, nipe hicho.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Angalia kwanza ambapo yani walivyowatokea kwa sababu tu wanahubiri Injili, wakatokewa na maakida.
4. 4 mstari wa kwanza inasema hivi: hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakatokea Hapo tunaona wakasa Masadukayo wakuu wa makuhani wakawatokea.
Yes. Sadukayo. Wakiwa wamefadhaika kwa sababu wanawafundisha.
Okay.
Endelea hiyo 2.
2 inasema wakifadhaika sana kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu wa wafu.
Wahubiri wa wafu. Sasa mambo tu ambayo wanaihubiri Injili lakini wanatokewa na watu wakiwa wamefadhaika. Kumbe ukiwa unafundishwa kuna watu hawapendi. Hivyo unapotusikia kuna watu hawataki usikie. Hii ni nuru ambayo inaweza kukutoa.
Wanajua kabisa utatoka.
Wanajua mtu akiwa na confidence kwa Mungu hawezi akaangalia HIV, hawezi akaangalia sijui kansa, atamtazama nani?
Mungu.
Sasa huyo mtu akijua hii siri atatishika hapa duniani?
Atishiki.
Hawezi akatishika. Hawezi akatishika.
Hao watu walikuwa wana imani kubwa sana.
Sana.
Wanaonekana walikuwa na imani kubwa sana huyo.
Wakawatisha, wakakaa. Wakawaambieje? Wakakaa wakuu wa makuhani, akina Kayafa, akina Yohana. Wakakaa wakasema, tuwatisha majamaa wasihubiri Injili. Tunawaambia nini? Tunawaambia msihubiri tena kwa jina hili wala kufundisha, hatutaki. Lakini akina Petro bado walisimama na msimamo ule ule.
Ule ule.
Wakasema tuwezi kuacha kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia, lazima tuyahubiri.
Cha.
Japo wametishwa. Wametishwa. Wametishwa kidogo. Huwezi ukaipeleka Injili pasipokuwa na confidence. Hatuwezi kuihubiri Injili pasipokuwa na ujasiri. Na ujasiri unakujeje mwalimu?
Ujasiri. Ujasiri unakuja, tusome Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8.
Mstari wa 8. Ndipo Petro alipojaa Roho Mtakatifu.
Inasema hivi.
Without the Holy Spirit you cannot preach the gospel.
Yeah. Okay. Inasema hivi Matendo ya Mitume mstari wa 8.
Yeah.
4 mstari wa 8. Inasema hivi, ndipo Petro akajawa na Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli.
Yes. Akawa ndio.
Mnaona?
Kwa aliyazungumza haya akiwa ametishiwa, lakini kile tu ambacho kimemwezesha kuzungumza nini? Holy Spirit.
Holy Spirit, yani Roho Mtakatifu.
Yeah. Kwa asingekuwa na Roho Mtakatifu, ndio maana hata walipowekwa ndani, walipotoka, wakaenda kuambia wenzao kwamba jamani, kule watu wamewasha moto. Wakaanza kuomba mbele za Mungu. Kanisa likaanza kuomba ujasiri. Kwa nini kanisa linaomba ujasiri? Je, wewe una ujasiri?
Na hapa nimegundua mwalimu kitu kimoja, kwamba ujasiri hauwezi kupata wewe kama wewe.
Yes.
Lazima upate usaidizi wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Nimeanza kupata neno kubwa sana katika kwamba ndio
Angalia mtazamaji, ngoja tuangalie 29.
29, ngoja tusome 29.
29. Matendo ya Mitume sura ya 4.
Nitawasomea 29.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, uwajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Walipokwisha kuomba pale mahali pale pakatikiswa, wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu.
Na Roho Mtakatifu.
Kwa pasipo Holy Spirit wasinge nani? Kwa pakatikiswa pale mahali, wote wakajawa, pakatikiswa mahali pale.
Wakisipoweza kabisa. Na Roho Mtakatifu.
Wakati wametishiwa wakawekwa gerezani, wametishiwa, wametishiwa, wametishiwa. Kanisa likasimama kumuomba Mungu ujasiri. Waumini waomba ujasiri. Ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia pale mstari wa sura ya 4 mstari wa 23 kushuka, utaona vile ambavyo walienda kuambia wenzao kwamba kule wazee wamewasha moto, wazee wa Israeli wamewasha moto.
Mwinjilisti, hapo kuna kitu ambacho kinanifu.
Mwalimu, eleza mwalimu.
Yaani kuna vitu ambavyo naanza kuvipata vingi sana.
Amina, amina, amina.
Unajua kuna watu tukitishiwa tu tunaogopa.
Tunaogopa.
Hatukai kwamba kumuomba Roho Mtakatifu, kumuomba Mungu, kumuomba Yesu kwamba sisi tuko kwenye jaribu hili, utunyanyue, utuinue.
Yes. Yes.
Kwamba sisi tunaogopa, tunakaa ndani yetu tunaweka hofu bila kukataa ile hofu.
Ni kweli.
Kumbe kikubwa na vitu ikatae hofu.
Yes. Kweli kabisa, ndio maana maandiko yamesema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 6, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kubwa. Ukiangalia Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, anawaambia mkisali kila wakati katika Roho, kesheni katika jambo hilo, mkidumu katika maombi na kuombea watakatifu.
Yes.
Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kufumbua kinywa changu, ili nihubiri ile siri ya Injili. Kwa kwenye Injili kuna siri. Sasa ile siri uihubiri lazima ile siri ili uitoe kunahitajika maombi.
Yes. Yes.
Ndio maana anasema, anawaambia dumuni katika swala hilo, dumuni katika maombi kwa swala hilo, mkidumu katika maombi kuombea watakatifu wote, pia kwa ajili yangu mimi. 19 hiyo. 6:19 wa Efeso. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kufumbua kinywa changu ili nihubiri ile siri ya Injili.
6:19 inasema hivi.
Kwa hiyo kwenye Injili kuna siri mwalimu, kuna siri.
Yes.
Kwa hiyo lazima tumuombe Mungu ili tuwe na confidence kuipeleka nini?
Injili.
Yes.
Ngoja tusome hiyo Waefeso
Soma, soma, soma. Soma tu 10, anzia 18 tu.
18 6:18 inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
6. Yes. Watakatifu.
19 Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Yeah. Kinywa changu ya Injili. Ko, unaona nini? Unajifunza nini mwalimu hapo? Ko, kumbe kwenye Injili kuna siri, lakini hiyo siri lazima tumuombe Mungu. Kwa Injili inaweza ikafika mahali pale tu ambapo watu watakuwa na confidence ya kuipeleka, na hiyo confidence lazima watu wajawe nini? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa tumeona pale katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 kwamba wanamuomba Mungu, wanaambia sasa Bwana yaangalie matisho yao, uwajalie watumwa wako kulinena neno lako kwa ujasiri, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara, miujiza na maajabu zifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu.
Yes.
Biblia inasema 31 pale, hata walipokwisha kuomba mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Yes. Mtakatifu.
Kwa Mungu atupe ujasiri. Tunaona tuishie hapo. Yako mambo mengi ambayo ziko pointi ambazo Mungu alisema nasi, lakini tumekuelezea namna ya ujasiri ambavyo unaweza ukakusaidia au ukawasaidia wengine nao ambao utawafundisha huko kwamba wawe na confidence kuipeleka Injili.
Ndio mtumishi. Ndio.
Lakini kwa habari ya ujasiri tumeishia. Kuna mambo ambayo mengine mawili tutayazungumzia wakati ujao. Mwalimu, unaoneje kwa hiyo?
Kipengele tulichobaki nacho ni imani na utakatifu. Kwa hiyo tutajifunza juu ya kuwa na imani na utakatifu. Nadhani video ya pili utaipata itazungumzia imani na video ya tatu itazungumzia utakatifu.
Tutajifunza utakatifu.
Tunashukuru sana kwa kutufuatilia sisi.
Mungu awe nawe.
Mungu awe nawe.
Nguvu za Mungu zikuguse, Roho Mtakatifu akuongoze.
Zikuguse, zikulinde. Ndio.
Nguvu za Mungu ziwe juu yako.
Yeah, amina sana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amen.
Amen.